Afisa elimu na uhamasishaji Baraza la Kuwakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar CRC Hamisi Ame Mnubi amewasihi wananchi kisiwani Pemba kutoa taarifa za malalamiko mbalimbali ya ukosefu wa huduma za maji na nishati katika baraza hilo ili ziweze kupatiwa ufumbuzi katika muda mwafaka. Fatma Omar anatujuza.
Haya maji yanapotea, maguzo kuanguka, haya yatafanywa kazi. Japo tutaniambia baadaye, mbona hizo taarifa ziko nyingi kwao? Ndio pale sasa tunasema taarifa ile unapoitoa, hebu ijulishe baraza. Maanake na sisi tunakusanya malalamiko yale, tunawapelekea kwa kila baada ya muda na kuona kwamba anafanywa kazi katika utaratibu wake. Kuanzia leo ni kutoe hofu sana. Chochote kile ambacho umelitolea taarifa kwa mtu wa huduma, hebu ijulishe taasisi yako ya CRC. Maanake nini? Kuna mambo mengi katikati tutaelezana vizuri. Hawa wataposhindwa kuyatendea kazi, ndio tunaanza kushtaki kwa nani? Kwa ZURA. Na hatua zipo za kisheria na kanuni mbalimbali ambazo wale watapata adhabu kwa mujibu wa taratibu na sheria ambazo zipo.
Ametoa wito huo wakati akitoa ufafanuzi wa masuala na michango mbalimbali iliyotolewa na masheha wa wilaya Chake Chake akiwa katika mafunzo maalum ya kulitambulisha baraza la CRC kwa masheha wa wilaya hiyo, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa maktaba Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Afisa elimu na uhamasishaji wa baraza hilo Hamisi Ame Mnubi amewaelezea masheha hao kwamba wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha wanasimamia wananchi wa shehia zao ili kuondoa changamoto ya ujenzi katika miundombinu ya kutoa huduma, kwani kufanya hivyo kutasaidia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi.
Jamii ndio wameshika mikononi mwao. Bila shaka mtu kabla kujenga utakuwa na habari hizo, na mtu kabla kufanya chochote katika jamii ile lazima tupate taarifa zile. Kwa maana hiyo tuanze kwanza sisi kufanya uhakika wa kuuliza kwa huduma, hivi hakuna miundombinu ya umeme, hakuna miundombinu ya maji, na kama ipo tushauriane katika taratibu. Lakini kwa muda mrefu, kwa sababu hatukupata taaluma, tumeweza kuyaachia haya, na mwisho wa siku leo tunaanza kugusagusa wapi tunaenda, hatujui tunakwenda wapi. Kwa hivyo maeneo ambayo bado yako salama, hebu turudini kwa pamoja tukaangalie. Kabla kumruhusu mwananchi kujenga, muulize kwanza, hakuna miundombinu? Na kama ipo basi mwambie distance gani aache, mwisho wa siku maisha yetu yaendelee. Kwa hivyo tuna wajibu mkubwa sana wa kutunza miundombinu. Haiwezekani kwamba leo hii nguzo la umeme lipo pale imetulia kabisa, vijana wetu ndio wazuri wachimbaji wa michanga, mwisho wa siku mpaka chini ya nguzo mtu anachimba mchanga, linaanguka nguzo, tunakosa umeme, hatimaye maisha yanakuwa ni magumu. Kwa hivyo turudini tukajiulize tena, lakini tusimamie haya katika jamii zetu ili maisha yaende kwa kasi.
Aidha, afisa Hamisi amefahamisha kuwa ipo haja kwa watumiaji wa huduma za maji na nishati kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha wanazisemea baadhi ya changamoto ili ziweze kuondoka kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma bora.
Pale tutoe risiti, very simple, maana pale pale na chochote kitu kinatoka, tukapewa, tukaondoka, tutaondosha malalamiko. Lakini ni kweli kuna baadhi ya sheli zinatofautiana katika upimo. Haya yote jamani ni makero, lakini pia kwa pamoja tukiyasema, tukiyasimamia, tunaweza kufanikiwa katika hali ambayo tuko nayo.
Niaba ya wananchi wa shehia hizo, baadhi ya masheha hao wamesema kuwa katika shehia zao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali za upatikanaji wa huduma za maji na nishati, hususan huduma za maji safi na salama, hali inayoleta usumbufu kwa wananchi hao. Nikiripoti Fatma Omar, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.